Fadhili, hongera sana kwa ushindi huu, lakini watu walikuwa wanajiuliza, umeuchukua mkanda dhidi ya bondia kutoka Afrika Kusini na ukapewa kibarua cha kutetea dhidi ya bondia ambaye anatoka Afrika Kusini, Sabelo Ngebinyana. Imekuwa ni ngumu kiasi gani kuitunza heshima hii na kuusaliza mkanda huu katika mikono yako na katika ardhi ya Tanzania?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili napenda kushukuru Azam Media. Yaani na furaha sana kwa wanambeya, kwa Tanzania wote ambao wamenisapoti kuweza kuchukua ubelti tena kwa mara ya pili kwa bondia mwingine South Africa. Ugumu ulikuwa tu hali ya hewa, kwa sababu huku Mbeya kuna baridi, Dar es Salaam kuna joto sana. Kwa hiyo kila wakati tunachoka kwa sababu ya maandalizi ya muda mfupi ya kuja huku kuzoea hali ya hewa.
Kupigana dhidi ya bondia ambaye anapigana stance tofauti na wewe imekuwa na changamoto kiasi gani? Naona mara kadhaa ulikuwa unajitahidi kutoa mguu, kuingia ndani na kutoka. Kwa kiasi gani imekuwa ngumu kupigana na bondia ambaye anapigana stance tofauti?
Mara nyingi nakutana nao sasa usipona wanapiga vizuri tu, kwa sababu hata Bongani mwenyewe uliona. Ila ubondia anainama sana, ni kiasi kwamba unashindwa jinsi ya kumtafuta kwenye target. Ukitaka kupiga yeye anainama. Angeinuka kidogo angeona na angefly.
Sawa. Sabelo, at the very least you have to be proud at least to go through all 10 rounds against Fadhil Majiha tonight.
Boa, boa! Thank you so much to the Tanzanian people to come and support boxing. It's such a good experience to see how they support boxing in Tanzania. Thank to my opponent also for the shot here. Unfortunately, I came short in this fight. But you know what? I never give up, eh? Lucky for you, man. Good luck. Congratulations. Thank you.
The knockout in the very first round of the bout. How could you recover from the knockout early on?
It's just I was being floppy first round because I was in warm-up, boxing behind the scene. There's a lot that's happening. Yeah, I was floppy and I was out of balance. It was not really like a clean shot. No, it was not a clean shot. But yeah, it is a knockout because I was off balance.